How are you ni? My good fans, nyinyi ni watu wa maana kwa hii channel yangu. Nyinyi ni watu wazuri kabisa. Haraka haraka haina baraka. Najua wengine wananipigia simu, kwa nini wewe subscribe zako zingii haziendi na wengine ya wengine wanaenda. Mimi sina shida na hiyo. Mimi so long as ujumbe yangu inafikia wale mtu na wale wanani watch, nashukuru sana kwa mali mumenifikisha. I have around 6,000 and something subscribers. I know very soon, soon as possible itafika 7. Polepole ndio mwendo na tutafikisha hiyo jumbe kwa kila mtu na kila kitu kitakuwa sawa. Otherwise, mimi hata nimeshangaa. Hey, nimeshangaa. Can someone answer me this question? Riaga, three brethren, what's happening? Nguvu zi ama nini shida? Nini shida? Unajua mimi nimependa mtu ambaye akisema kitu ama akifanya kitu, hiyo mambo yako inamalizika kabisa. Who is Okurukuchu and who is Natasha? And who is Ngoko Wangole? Who is Okurukuchu? Who is Ngoko Wangole? And who is Natasha? Can someone elaborate? Distinguish hizi maneno ikiwezekana. Kindly yes, please distinguish haya maneno. Mkini distinguish haya maneno, mimi nitaelewa hii maneno. Maanake bado sielewi. Mulisema Okurukuchu muliua. Na jana niliona Okurukuchu. Sijui nilikuwa na siku niliona kitu kama Natasha anatengeneza Okurukuchu. Na Natasha mumeng'ang'ana na Natasha for so long. Mara ametapika lizard, mara ametoka baharini, mara amekuwa sawa, mara anabeba Biblia naimba, mara oh sahi. Kwani what's happening? Kama mnafanya kitu na kwa nguvu ya Mungu, mnafaa ufanye once and for all. Natasha, there's someone here. This person called Mama Sifuna. Amebadilika, yeye ni mtu wa Mungu hadi sasa. Amebadilika. Lakini sasa huyu Natasha kila mara ako na pembe ya ng'ombe, kila mara ako na chupi ya ng'ombe, kila mara ako na vikombe za sijui zile za kupigania football, kila mara amevaa jumper, kila mara ametapika lizard, kila mara ameoleka na sijui mganga, kila mara amemeza sijui blue gum, gum ya vitabu, kila mara sijui amemeza wino, kila mara amemeza white glue, office glue, kila mara amemeza white wash, kila mara sijui hajavaa pant, kila mara amevaa kanzu, kila mara amevaa dera, kila mara ai, shida ni nini? We need to know where the problem is. You are brethren. I'm addressing brethren. Kindly just tell me. I'm your followers. I need you to tell me where is the problem. Mbona hizi mashida haziishi? Ama tutume clone. Tutume clone. Nguvu ziko wapi? Fanyeni hii kazi venye inastahili. Mimi nataka mkienda mahali malizeni hiyo mission na mambo yake iishe kabisa. Going to another topic. Let's discuss the issue of Ngoko Wangole. Ngoko Wangole mulisema ni spirit. Yes, it's a spirit. Dave, wakati Dave alipewa instruction ngumu ambayo hata ilimshinda kufuata. Oh, Ngoko Wangole bado anasumbua Dave na bado anasumbua watu kwa kijiji. Do you people hear me? Hey, this is police officer. He's calling me. Fun, sorry, sorry, sorry kidogo. Nataka munieleze. Dave alitoka Nairobi hadi akaenda Mombasa. Akafanya shughuli zake, akamaliza. Akatumia pesa, akapewa instructions, Apeleke pesa kanisani, bahati mbaya pesa ikaibiwa. Na pesa iliibiwa na the same same devils. So hata kama ilisemekana ati bila devil akikosa kufuata masharti, spirit ya Ngũkũ wa Ngũlĩ atamsumbua. Yule sio spirit. That's real person. That's real person. That guy amesumbua sana. Kwani huyu jamaa haizi chomelewa? Nimeona Gusii ako na roho, ako na imani. Can Gusii just burn this Ngũkũ wa Ngũlĩ live on camera? Manake hii Ngũkũ wa Ngũlĩ naona hata ameogopa Pastor Joshua, lakini I don't know why Pastor Joshua cannot make that guy to change. You know, hii ni jambo ambayo tunafaa tuangalie deeply sana. Someone like brethren, these people, they are doing great, but why can't they kill this spirit? Hakuna haja kubembeleza mtu. Mtu kama amekataa kubadilika, lazima achomwe na amalizwe. Achomwe na amalizwe. There's no time, we have no time to waste. Leave alone that. Leave alone that. This person called Okurukuchu. Sijui kama ndiye alikuwa anatengeneza Okurukuchu mwingine ama sijui yuyu ni yule alikufa akafufuka. You need to know that. Wakati wakina Riaga walikuja Mombasa mission, walitoa Natasha baharini. Kesho yake Natasha akakuwa sawa, mara amebadilika. Sasa kwani hii devil haizitolewa once and for all? That's my big question. Can someone answer that question? Time, we have no time to waste. Answer me. We are tired. We need Dave to have peace. Wajaluo, acheni uchawi. Wajaluo. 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 Saa hii is going to very, very much difficult. Mama wa Malindi, Amos and Kinyambizi will not like it. And Muganga, they will not like it. Because hii vita imekuja vita ya sasa shetani na Mungu. Dangulo, kaa kando. Chisaka, kaa kando. Ibrahim, kaa kando. Raf, kando. Wachana malaika sasa wapambane na hawa vita bumper to bumper. Let Clone fight these people. Let Mtumalum fight these people. Let those Junior and the other one fight these people. They should not have peace. They should not have peace. I don't want peace. I want problems always.